Tabora, karibu Toronto.
Watoto waliozaliwa tarehe 1 kwa njia ya kawaida yuko mmoja.
Mmoja tu?
Kwa njia ya kawaida.
Kawaida. Wengine ni cesarean.
Wengine wa siza zimefanyika tatu. Ambapo katika zile siza tatu, siza moja ni twins, interlocked twins. Wametoka watoto wawili.
Wametoka salama.
Wametoka salama, wako vizuri. Wako wodi nyingine kule ambao wamejifungua kwa operation. Kwa hiyo jumla watoto ambao wamezaliwa New Year 2024 wako watano.
Watano.
Ambapo mmoja ndiye amezaliwa kwa njia ya kawaida, hawa watatu wamezaliwa kwa njia ya operation. Ambapo katika watatu kuna twins. Na wote ni wa kike.
Mama Samia wamekuja wengi. Sasa na toka asubuhi mpaka sasa hakuna aliyepatikana. Hamna eh? Bado.
Wote wametoka mida ya alfajiri.
Usiku kulikuwa na usiku? Eti watu waliojifungua watoto waliotoka waliozaliwa usiku.
Yuko mmoja.
Saa ngapi? Saa 7.
Alikuwa saa 7.
Mashallah.
Yupo amepata mtoto wa kike. Tunamshukuru Mungu.
Sasa. Ndio wako wapi? Yuko wapi huyo alianza kufungua njia ya Sasa kusema tuwasalimie kina mama, tuone waliojifungua leo.
Yuko hapa. Karibu.
Tuone wana changamoto gani. Kulikuwa na changamoto yoyote? Tumefurahi sana kwa kweli. Amina. Basi na sisi tunapo zawadi kidogo tusikie kwa mtoto na hii nyingine atakuwekea. Aya, asante sana.
Huyu aliyejifungua mapema.
Tunaposema hapa ni kituo halali, kimesajiliwa na kiukweli hiki kituo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imekuwa ni nguzo kwa mkoa wetu. Hawa kina mama unavyoona hawa, hata mtoto awe na changamoto gani, hawa kina mama watampokea. Ndio maana mara nyingi unawakuta pale hospitali ya mkoa, kwa sababu watoto wanaokoa watoto wakiwa sehemu mbali, wanaokoa na waleta. Kwa kifupi ni hivyo.
Kamfikishie, mwambie hivi, wale mama zako shida walionayo kubwa kule hakika ni usafiri. Usafiri unatusumbua sana, na nadhani bado hawajaamini kama tunaweza tukamiliki gari. Lakini nenda wapelekee hii sura, waambie, kamwambie Mheshimiwa Rais, wameweza kusimamia vya kujengeka vikajengeka majumba. Hawa watoto wanaishi tangu 97, wanakula milo yao mitatu haijawahi kupungua.
Wanavaa vizuri, wanapendeza.
Ndio. Na umma umekubali, sio sisi tunatoa hela zetu, ni walioguswa wote bila kujali huyo ni Mkristu, huyo ni Muislamu, huyo ni mpagani, walioguswa wote wanamiminika hapa kuhakikisha watoto hawa wanakula, watoto hawa wanavaa. Hatujawa na miradi mikubwa ya kuwaendeleza zaidi ya hawa waliojitokeza vile.
Na mimi niwapongeze wote ambao wamekuwa karibu na hichi kituo kuwasaidia, lakini niwaombe na wenzetu wengine wote, hebu tuwe wepesi katika kusaidia hichi kituo na vituo vingine ambavyo vinalelea watoto kama hawa na hata wazee ambao wametelekezwa na jamaa zao na wale ambao wana mahitaji maalum. Kuna watoto ambao wana changamoto ya ngozi albino, lakini pia kuna wenye changamoto mbalimbali za maradhi. Basi wale ambao wana mahitaji maalum tusiache kuwashika mkono na kuwa nao karibu. Mimi nizidi tu kuwashukuru kwa dua zenu zote mnazoendelea kutuombea na makaribisho mazuri. Na niseme sasa niko tayari kukabidhi zawadi ya Mheshimiwa Rais. Ni zawadi ndogo tu ya kuishara kwamba katika kuingia mwaka huu mpya na yeye yuko na nyinyi, anawapenda na anasema anawatakia kila laheri katika mwaka huu mpya. Mwenyewe amesema mwaka huu anaomba uwe wa mafanikio makubwa katika kila jambo. Rais Samia oye! Watoto oye! Haya.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.